Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati hatoruhusiwa kufanya mabadiliko yoyote kwenye fomu za matokeo ya uchaguzi. Haya ni kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama ya juu uliotolewa siku 8 kabla ya Wakenya kushiriki marejeleo ya kura ya urais. Lofty Matambo anatuarifu kuhusiana na uamuzi huu ambao umejiri huku mazungumzo ya maafisa wa IEBC na wadau mbalimbali yakitibuka hii leo.
Leo hii mahakama ya juu imebainisha kuwa IEBC na mwenyekiti wake Wafula Chebukati hawana mamlaka ya kuyakarabati matokeo ya kura za urais yaliyoko kwenye fomu 34A na B. Chebukati alikuwa amewasilisha kesi mahakamani mnamo tarehe 4 Oktoba kutaka mwelekeo wa wajibu wake iwapo atapata dosari kwenye fomu hizo mbili. Hata hivyo, Chebukati ana wajibu wa kuthibitisha fomu zote kutoka kwa vituo vya kupiga kura zaidi ya 40,000 na kunakili makosa yoyote yatakayopatikana kwa ajili ya matumizi ya halafu.
With due respect, we find this question as framed either mischievous or informed by an inexplicable lack of understanding of the Constitution. How would it be a matter of choice as to which results between Forms 34A and Forms 34B the second respondent is to declare? Who aggregates that into what? Again, is it not an established fact that the constituency returning officer aggregates Forms 34A from the polling stations into Form 34B? Before generating Form 34B, does not the returning officer verify the figures in Forms 34A? Is it not a fact that the second respondent as the national returning officer aggregates the results from Forms 34B into Form 34C?
Wakati hayo yakijiri, IEBC imejikakamua kufanya vikao na washikadau mbalimbali wakiwemo magavana ili kutangaza utayari wao na kupokea maswali. Leo mkao huo umefanyika hapa jijini Nairobi, japo wengi walidai kupigwa chenga na IEBC kwani walitaraji kuhutubiwa na makamishna na mwenyekiti Wafula Chebukati.
We are going to spend 12 billion as a country to prepare and hold elections that may not be held under the circumstances. We have just received news, and it's been there the whole week, that the IEBC staff, officials that are being trained, have been ejected out of a station somewhere in Muhoroni. Those are just staff who are being trained. Article 138 of the Constitution, Part 2, is very clear that unless we have elections in 290 constituencies in this country, then there can never be a valid elections.
Nimekuja asubuhi kutoka West Pokot, kufika hapa nimekuta karibu kinyume ya vile nilikuwa natarajia. Ilianza vizuri, IEBC wamepresent mambo yao, nimeona changes yenye wameprepare.
IEBC ilitoa orodha ya vipengee 10 ilivyojitayarisha kwavyo. Kuweko kwa mwongozo mmoja kwa maafisa wote wa IEBC kuhesabu na kupeperusha matokeo, kuhakikisha maafisa hao wanapeperusha matokeo kutoka kwa vituo vyao bila kuhamahama.
Will be transmitting Form 34A images from
Wamepunguza maeneo yasiyo na mtandao wa 4G na 3G kutoka 11,000 hadi 4,500. Wanahabari wataruhusiwa kupeperusha matokeo moja kwa moja kutoka vituo 290 vya maeneo bunge kupitia runinga kubwa, miongoni mwa vipengee vingine.
I think we have to go for their word, what they're saying right now, and they're saying that the processes are clear. They've done this before, and I think it's important to say that the elections are manual.
Third, the remaining 9 days are inadequate to accomplish a free and fair democratic process. Hence, our request, that is by submission I made, that we need the IEBC to go back to the Supreme Court To ask for an extension of 30 days.
I would ask the IEBC to really to cancel this election, because we can't have an election whereby some parts of the country will not participate.
Wakati mchakato wa utayari wa IEBC kufanya uchaguzi mnamo Oktoba 26 ukiendelea kudhihiri mahakamani na nje mahakama, hafla kama hizi pia zinaendelea kutoa hisia mseto miongoni mwa wadau na Wakenya. Kuna wale wanaohisi IEBC iko tayari, huku wengine wakiwa na maoni tofauti. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.